Nabii wa uongo leo anatembea, ana dini kubwa, anatembea sasa hivi anaabudu dini zote za Kiislamu na Kristo, zote anaabudu. Yuko hadharani. Mpinga Kristo, hiyo namba ya 666, yuko anayeiendesha, yupo. Wewe ukikaa unasubiri yuko wapi, utamuona. Lakini Biblia inasema hivi, hawezi kufunuliwa mpaka kanisa litakapokuwa limeondoka. Na kweli lazima tutaondoka. Juzi nilikuwa nahubiri Arusha, mke wangu ameona zaidi watoto wadogo wamejazwa mashetani, kizazi kinachojiandaa kuwa kibaya kuliko maelezo. Siku wahubiri wa Injili tukiondoka, tukishaondoka tu wahubiri, dunia inabaki na wabaya tupu. Watu wa kweli wote tukiondoka, dunia inabaki na watu wabaya tupu. Kutakuwa ni kuuana, heri Magedoni, ni kuuana hovyo na hovyo. Biblia inasema maroho matatu kama vyura yatatoka, yatawapaga watu waanze kuuana. Kuna saa utaona ugali umekaa unatenga unakula, hutaona. Hakuna mtu ataonekana leo ana afya njema. Tunakoenda mbele kila mahali kutakuwa na kilio kikubwa, na siku sio nyingi. Nyie ngojeni tuhubiri, watu wa Boza tuhubiri, muone kama tuna kampeni na dini. Sisi hatuna kampeni na dini, sisi tuna kampeni na Yesu, kwa sababu amesema nendeni mkapige kelele, muhamasishe, muwashurutishe watu waingie kwenye nyumba yangu, kujayo wageni. Yesu anakutaka. Usiangalie majengo kwamba si jengo letu ni kubwa. Jengo letu ni kubwa likitunza watenda dhambi, Mungu hana shida na majengo. Kuna jengo utatengeneza Mungu akaja akakaa? Hakuna. Majengo yanatunufaisha sisi tunayoabudu humo, lakini wasamani ni wewe. Na huwezi kuwa wasamani kwa sababu huna uwezo wa kubadilisha dini yako, huna. Dini yako itabaki kwa sura ile ile, na we kila siku utaabudu kwa kumsaliti Mungu kwa ajili ya kufia dini, kwa sababu wafia dini wengi watakuwepo, lakini wanaoifia imani mpaka sasa wapo. Kuokoka ni lazima. Ukikataa umejipanga jehanamu, na kabla ya jehanamu iko ziki kuu, mateso ya kutisha. Huwezi kucheka, huwezi kuuliza mtoto yuko wapi, huwezi kuuliza sufuria ya ugali iko wapi, huwezi kuuliza nyumba yangu iko wapi, huwezi kusema kijito cha maji kiko wapi, huwezi kuona siku za mapatilizo za ghadhabu kuu ya Mungu. Biblia inasema siku ya Mungu ni giza wala si nuru, ni siku ya giza nene na utusitusi, siku ya mawingu mazito, siku ya kamsa na utusitusi, siku ambayo mashujaa wa dhambi watalia kwa uchungu huko. Naomba wote mnyamaze kimya. Naomba mnyamaze kimya. Ukisema nasema watu wote wakuzomea. Kwa hiyo kuokoka ni zamu yako. Kuokoka ni nafasi yako sasa. Wakati wa kujitakasa na kutengeneza mazingira yako ni sahihi na sio baadaye. Tunapohubiri kuna siku chache zimebaki, ujui itakuwa lini. Yesu akasema siku hiyo hakuna anayejua isipokuwa dalili zake ni hizi, na jana nimeziongea dalili za kwamba mmekaribia kwenye siku hizo. Wakati wa mama amebeba mimba, siku anasema ndizo siku za utungu. Kama mama ana utungu sasa anataka kuzaa, ni siku hizi ziko dhahiri wazi. Kwa hiyo wote wanaotamani Mungu, wanaotamani mbingu, hawana shida na dini zao. Ni saa ya kuokoka. Utaki, utaona. Utaona. Mtasalitiana na wachungaji wenu, mashehe na mapadri na maimamu na wachungaji na wainjilisti na wahubiri. Mtaumana mchana kweupe, watu watalaumiana. Kesho nahubiri habari ya hukumu ya Kristo ya ulimwengu mzima, nitawaelezea hapo. Utaona atakuwepo wapi padri, atakuwepo wapi shehe, papa atakuwepo wapi, wote watakuwepo wapi, watenda dhambi wote, wachungaji wote wasio salama watakuwepo wapi. Utaona kama Mungu ana upendeleo. Biblia imejiweka wazi tangu mwanzo, anasema kwenye mji ule hakuna kinyonge kinaingia. Funika macho, inamisha kichwa chako chini. Ila sisi tunaongea ile kanuni ya upendo wa Mungu ndio inayosema na nini. Kanuni ya kupendana, kuonyana kabla Mungu hajagarikisha. Kanuni ya upendo ilimbidisha Nuhu, alihubiri miaka 120.
Anahubiri habari ya kujenga safina. Kanuni ya upendo leo inatenda kazi ndani yetu. Tunaonya kizazi hiki kinachoenda kumkosea Mungu tena. Tunaonya na maandiko yameandikwa. Afadhali wenzetu maandiko hayakuwaga yapo, hayakuwepo. Nuhu alikuwa anasema wanaona analopoka. Lakini leo maandiko yanaweza kukusaidia kama huamini. Kasome maandiko. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, mkutano huu wote mali yako wewe, umemuumba kila mmoja mmoja. Wewe umetupa nafasi tuseme na watumishi wako. Hatukuwa na nguvu za kuwakusanya, lakini wewe umewakusanya ili utupe maneno ya kusema nao. Hatukuwa na ujumbe wa kusema nao, lakini wewe umetufundisha namna tutakavyosema. Na sasa maneno haya nime